Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Unajua ukitaka kuelezea Simba unaweza kuelezea ukaieleza kwa upana mkubwa sana. Haji Manara mara nyingi anapenda kuelezea Simba kwenye upande mmoja, upande wa positive, lakini upande wa negative hapendi kuizungumzia Simba. Leo hii ndio tunaona sasa upande wa pili wa Simba wanapokosekana wachezaji kadhaa uwanjani, kwamba Simba kidogo inakuwa na mapungufu mengi sana. Sehemu ya kutengeneza nafasi, sehemu ya kuscore, ndio Simba inawapa nafasi sana. Simba kuanzia nyuma wapo vizuri, eneo la katikati midfield unaona wapo, lakini sasa wale ambao wanaweza kupika chakula na kuweza kukipakua na kuweza kufunga na kusababisha kiliwe, ndio kukosekana kwao kunakuwa shida. Simba imetengenezwa sana kwa Chama na uwepo wa Chama uwanjani mara nyingi huwa ni mchezaji kwanza anaujua mpira na ana mbinu zake na anaweza kupa matokeo nje na unachokitegemea, ndicho Simba kinachomkosi. Na kutokuwepo kwa wachezaji ambao wanapewa nafasi kwa muda. Ukiangalia karibuni safu ya wachezaji ambao washambuliaji wote hawapo. Leo ndo Jiboko amerudi, wote hawapo. Kwa hiyo unakuta Simba creativity za kucheza ule mpira kwamba sasa tunakwenda kushambulia, tumie mbinu za kupiga pasi za haraka, wanakosa kwa sababu ukimwangalia leo Konde Boy mwenyewe ndo anatembea, ukimwangalia Mkude anakuwa yuko deep sana, hatembei na mipira, ni akishika mpira hata tani yake unaona ni nzito sana. Ukiangalia mbele yake ambaye alikuwa anacheza Kahata, ni muda mrefu hajacheza. Ukiangalia nadhani ndo mechi yake ya kwanza leo anacheza.
Ya kwanza.
Kwa hiyo unaona ni mzito hata uwanjani hata kugeuka. Na ukiangalia hizi timu zetu za majeshi of course kwenye physical ni hatari, ni man to man. Na ukiangalia mechi ya juzi waliocheza na Prison ilikuwa ni gwaride kusema kweli. Na wale sasa wamejifunza kupitia siku ilikuwa ni mtu baina ya mtu, ukicheza umechukua. Kwa hiyo mwisho wa siku angalia hata ajibu mechi ya leo anakuwa mzito kufanya maamuzi, kuweza kuturn, kuweza kupiga kwenye nafasi, kufanyaje. Kwa hiyo unaona kabisa kusema kweli Simba inahitaji wachezaji wake wale ambao kwa injury warudi, utaona Simba inabadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kusema kwamba Simba ni kikosi kipana ambacho kinaweza kikashindana, kacheza mechi mbili kwa wakati mmoja, si kweli. Kama tunavyozungumza leo hii tunaona wachezaji takriban 6 7 hawapo uwanjani, na Simba tunaona kabisa wanakosa mbinu mbadala na kupata matokeo mbele ya hizi timu za kawaida.
Haya, huo ni mchezo wa Simba na Ruvu Shooting, lakini siku ya jana ligi hiyo imepigwa katika viwanja vitatu. Polisi Tanzania wakafungwa bao 1-0 na Biashara United, lakini pia Mwadui FC wakiwa nyumbani wamekula kipigo cha mabao 6-1 kutoka kwa JKT Tanzania, lakini pia KMC wana Kino Boys wakakubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Yanga. Yanga tunasemaje? Yanga imerejea ama ni nini baada ya kocha Kaze kufika? Kipi ambacho mmekiona katika kikosi cha Yanga?
Yanga bado ni ile ile kwa sababu kabla hajaja kocha mkuu timu ilikuwa inapata matokeo, na amekuja kocha mkuu Cedric Kaze, kocha mpya, bado timu inaendelea kupata matokeo na endelea kutengeneza muunganiko. Na kitu kizuri ambacho Young Africans pengine unaweza kuwasifia ni timu ipo inapitia katika kipindi cha transition ya mpira wao, na katika kipindi hichi cha transition bado timu inaendelea kupata matokeo. You can imagine sasa endapo mbinu labda za mwalimu Cedric Kaze zikiwa zimeshaingia katika ubongo wa wachezaji wa Yanga, timu itakuwa ina perform vipi na inapata matokeo kama katika kipindi hichi cha transition timu inaendelea kupata matokeo. So ni swala nzuri kwa upande wa Yanga kwa sababu katika kipindi hichi cha ligi ambazo unaona wapinzani wako wana drop points kama Simba wamepoteza points 6 sasa kwenye michezo miwili. Azam naye leo kashikwa shati na kapoteza mchezo mmoja. Hii inatoa picha kwamba Young Africans bado wana nafasi nao ya kuendelea kupambana katika nafasi za juu na pengine na kuteka advantage katika timu hizi mbili za Simba na Azam ambazo ndio washindani wao moja kwa moja. Wanapopoteza points wao waendelee kupata points. Mwisho wa siku ligi itakapofikia hatua kadhaa kuanza kuhesabiana nani mwenye points nyingi, wao wajikute katika nafasi nzuri ya kuhesabu points nyingi tofauti nao wanaofuatia huko nyuma.